Kufuatia maandamano ya kitaifa yaliyopangwa kufanyika hiyo kesho almaarufu 88 March ya tarehe 8 Agosti, baadhi ya Wakenya wameibua hisia mseto, wengi wakisisitiza kwamba maandamano hayo yanafaa kuendelea kama ilivyoratibiwa. Hii ni hata baada ya msemaji wa serikali Isaac Mwaura kuwataka Wakenya kusitisha maandamano na kuahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika watakaoleta fujo. Ian Githuku anaripoti.
Msururu wa maandamano ulioanza tarehe 25 mwezi Juni umepangwa kuendelea tarehe 8 Agosti. Maandamano haya iliyopewa jina la 88 March yamepata umaarufu huku Wakenya wakiendelea kudai uwajibikaji na utawala bora. Kutokana na umaarufu wa maandamano haya iliyopangwa ya 88, msemaji wa serikali Isaac Mwaura ameyataka kusitishwa huku akiwarai Wakenya kuendelea na shughuli zao za kila siku. Ombi hilo limeungwa mkono na viongozi wa ODM wa Nairobi ambao walitaka wapangaji wa maandamano ya 88 yaliyopangwa kufanyika kesho kuyasitisha. Viongozi hao wakiongozwa na George Aladwa wamewataka vijana kumpa Rais William Ruto muda wa kushughulikia malalamiko yao.
Si tuipatie serikali muda, kwa sababu mabadiliko yamekuwa ni mengi sana, lakini hata ukiweka chakula kwa jiko lazima, lazima kiive. Huwezi kaamua sasa kwa sababu ni hii alafu unabadilisha hiyo. Tungoje, kwa sababu hata baraza la mawaziri bado halijaweza kuapishwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunafaa kuliangalia zaidi.
Kurejeshwa kwa baadhi ya mawaziri wa zamani ni mojawapo ya sababu ambazo zimechangia ghadhabu, huku wengi wakilitaja kama moja ya masuala yanayochochea maandamano ya kesho. Wengi hawajaridhishwa tu na hali ya utawala ya nchi na hivyo basi wanamtaka Rais William Ruto ajiuzulu.
Kwa sababu ni the people's right kuandamana, wanaweza kuprotest. Yeah, even the cabinet reshuffle ile yenye Ruto alifanya, hiyo haikuwa, ilikuwa the violation of the constitution ile yenye walifanya kulingana na kina Duale na Kindiki. Yeah, so I consider maandamano, I recognize it to be ikuwe yani, yeah.
Hata hivyo, baadhi ya Wakenya haswa wanabiashara wamekubaliana na wito wa kusitishwa kwa maandamano huku wakieleza wasiwasi wao, kwani maandamano ya hapo awali yamekuwa yenye fujo na kusababisha wizi wa mali ya wanabiashara.
So I urge Kenyans to come out so that we can fight this demon and lower the cost of living.
The Gen Zs, to be very frank, usidanganywe. But on the other hand, your livelihood is here. So you are right, utakuwa wapi? Because what they are raising, si eti ni kitu ambao si haistahili. It's valid, valid, valid. That's what I'll just say. It's very, very valid. Integrity, corruption, nini, yote itoke kabisa kabisa. Well, they lead us well. They promised so much. So much. They promised a lot, a lot, a lot. So can they do what they promised? At least for now, we see what will happen. Nowadays, any day, any day.
Nikiripotia Dira ya Hope, jina langu ni Ian Githuku.